Ni kweli kwamba moja ya ugonjwa mkubwa ambao unalitesa bara la Afrika ni pamoja na rushwa kubwa ambayo imekithiri, na ni rushwa ambayo inazagaa kutoka kwa watu wa kawaida mpaka viongozi wa umma waliopewa dhamana. Klabu za kupinga rushwa zimeasisiwa ili ziweze kuweka pamoja vijana na hasa wanaosoma katika masekondari mbalimbali ili waweze kuanza kutambua mapema dhambi, athari za rushwa katika maendeleo ya nchi yoyote iwayo. Na kwa mantiki hiyo, mnachokiona leo ni TAKUKURU, taasisi hii kubwa imeamua sasa zile clubs zote ambazo zinapinga rushwa katika masekondari ya mkoa wa Dar es Salaam ziweze kuletwa pamoja na kuweza kushiriki kama sehemu ya upendo, kama sehemu ya kujitambua na kama sehemu ya wao kuja kuwa wazalendo. Ndugu zangu, niweze kukiri kwamba rushwa ni adui mkubwa sana wa maendeleo. Mara nyingi katika kila baadhi ya maeneo, katika ajira na katika vitu vingine, rushwa ikitawala ni rahisi kupata viongozi wasio sahihi katika taifa na ambao hawawezi kuona hata kidogo mateso ya wananchi katika nchi zao. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu kwa namna pana kuhakikisha tunakuwa na clubs mbalimbali katika mashule haya ili kuwaweka pamoja vijana. Na hivi punde pia kuna clubs zingine zimefunguliwa, si tu TAKUKURU, lakini pia wenzetu wa TCRA nao wamefungua clubs mbalimbali katika masekondari ili kuwaruhusu wanafunzi kukabiliana na masuala ya mawasiliano na hasa pia katika jambo jingine la masuala ya cyber waanze pia kuyaelewa mapema.
Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba sheria ambayo sisi tunaifanyia kazi inasema mapambano dhidi ya rushwa ni swala la mashirikiano ya taasisi za umma na taasisi binafsi. Kwa hiyo Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imetambua hilo na hawa vijana ni wa kwao. Kwa hiyo wakashirikiana na sisi kuwezesha shindano hili. Bonanza hili ndugu zangu limefanyika kwa kushirikisha shule 63. Bonanza hili limefanyika kwa leo, ikikamilika hii michezo miwili ya fainali itakuwa michezo 113 katika viwanja 10 katika halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Siku zote ambayo bonanza ilikuwa inafanyika tulikuwa tunatoa elimu. Maafisa TAKUKURU walikuwa wanatoa elimu na tulikuwa tunawaambia vijana mambo mbalimbali. Moja na kubwa, wafahamu umuhimu wa wao kushiriki kuzuia vitendo vya rushwa. Kuzuia vitendo vya rushwa sio kazi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, sio kazi ya TAKUKURU wenyewe, ni kazi ya kila mwana Ilala, ni kazi ya kila mwana Dar es Salaam, ni kazi ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunataka vijana watambue ubaya wa rushwa na wasiwaishie hapo tu, waende mbele zaidi kwamba wanapokutana na vitendo vya rushwa wasinyamaze, wawe wahusika wakubwa katika kuzuia vitendo vya rushwa, kusema, kukemea, kushutumu, kuzuia, kutoa taarifa na mambo kama hayo. Bonanza hili lilipanga na ninaamini limefanikiwa kuingiza wanachama wengi zaidi katika klabu zetu za wapinga rushwa zilizo katika shule za sekondari. Bonanza hili limepanga kupanda mbegu ya uadilifu kwa vijana hawa ambao ni viongozi wa kesho, ni wazazi wa kesho. Tunataka tubadilishe utamaduni wa kwamba watu wanachukulia poa mtu ambaye anafanikiwa kwa njia za rushwa, au mtu huyo anaonekana huyu bwana ni mwamba, huyu jamaa ndo anayejua, huyu jamaa anafanya kazi sehemu fulani serikalini, kwamba akionekana amefanikiwa kwa njia za rushwa anaonekana huyu jamaa basi ndo mwerevu. Hapana, hatutaki Tanzania ya hivyo, hatutaki Ilala ya hivyo. Tunataka watu wafanye kazi, wafanikiwe kwa njia ambazo ni halali, na waone fahari kufanikiwa katika njia ambazo ni halali, na waone kadhaa, na waone dhalili kwa watu, majirani, wazazi, watoto, watumishi wenzao ambao wanafanikiwa kwa njia ambazo ni za rushwa, na wasiishie hapo, waseme neno la kukemea. Ukiona kitu kibaya usikubaliane nacho. Hili bonanza kazi yake ni kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kinazuia rushwa kwa matendo yao na kwa maneno yao. Isiwe maneno tu, iende kwenye vitendo. Sasa unapocheza mpira una wote netball na soka, una sheria na kanuni. Unapoweza kuzizingatia hizi sheria na kanuni, tunaamini uta appreciate kuzingatia sheria na kanuni zilizopo za nchi yetu. Wale wenzetu kule polisi wanasemaga utii wa sheria bila shuruti. Tunaamini kwamba ukifahamu sheria zipo katika nchi, kuna sheria, hamna jamii ambayo ipo bila sheria. Sheria na kanuni zipo ili nchi iweze kutawalika. Sasa tunataka wajifunze. Ndio maana wale ambao, kwa mfano, iko timu ambayo tuliitoa kwa sababu tulibaini kwamba iliweka mamluki, iliweka mwanafunzi ambaye alimaliza mwaka uliopita, tukasema huyu haqualify. Kwa hiyo kwa kumweka huyu mwanafunzi umekiuka taratibu, tukamtoa.
Iko timu ambayo tuliitoa kwa kuchelewa. Sheria ya kanuni za mashindano kama ndani ya nusu saa huo umefika uwanjani, tuliwatoa. Tunataka wakuwe wakifahamu kwamba taratibu za nchi zipo, zinabidi zizingatiwe. Wako watu ambao wanafikiria watapata mafanikio kwa njia za mkato.